Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, na mimi ndio yule yule ambaye nakuletea masuala yote ya dondoo zinazoendelea kwenye michezo hapa hapa ndani ya Lokoma TV. Swala zuri au swala jema ambalo utatakiwa kulifanya wewe mtazamaji wetu wa Lokoma TV ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya wewe upate notification ya chochote kinachoendelea ndani ya Lokoma TV, iwe live au iwe masuala yote ya kimichezo au ya kiburudani ambayo yanaendelea hapa. Sasa tukienda direct kwenye masuala ya michezo au dondoo ambazo zimejiri kutoka jana mpaka leo hii. Tukianza na kwenye upande wa usajili ambapo kocha mkuu wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi ameulizia uwezekano wa kumnunua nahodha wa klabu ya Simba SC Mohamed Hussein. Kwa mujibu wa Kaizer Chiefs ilianza kuonesha nia ya kumsajili mchezaji huyu tangu wiki iliyopita. Nabi anamtaka mchezaji huyu haraka iwezekanavyo. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya mataifa bado usajili unaendelea na usajili kama kawaida watu wanasajili licha ya katika ligi yetu tayari usajili dirisha la usajili tayari lishafungwa, lakini kwa wenzetu baadhi ya nchi bado hawajamaliza. Na moja kati ya nchi ni South Africa, Egypt, wote bado hawajamaliza, hawajafungiwa, so wanaendelea kusajili. Na Nasreddine Nabi ameweza kudondosha kampunga kidogo pale, bado haijajulikana ameshusha bei gani ili kuweza kuinasa saini ya Mohamed Hussein. Je, Simba Sports Club coach Fadlu ataamua mwachie aende akapate challenge mpya South Africa au ataendelea kusalia, tutaendelea kumuona akiwa yupo ndani ya timu ya Simba SC. Tukitoka hapo, Al Ahly jana imetangaza kumsaini Mahmoud Trezeguet kwa kandarasi ya miaka 5 kuanzia mwishoni mwa msimu huu. Mshambuliaji huyu alikuwa anacheza ligi ya Qatar Al Rayyan FC kwa mkopo kutoka klabu ya Super League Trabzonspor. Al Ahly tunajulikana yeye matawi yake ni ya juu sana, na amekuwa akitengeneza kikosi chake hata kama unakumbuka Percy Tau aliweza kutolewa kwenye ligi ya Uingereza na kurudishwa Afrika. So Al Ahly sio moja kati ya timu ambayo kwenye masuala ya usajili ni mtu wa kawaida kawaida. Yeye mchezaji yoyote ambaye anamhitaji kwa wakati wowote, muda wowote, popote alipo, basi ataenda atatia mkono wake na kuweza kumchukua na kumleta Afrika. Tukiendelea, Nasreddine Nabi kama nilivyokuambia anajenga timu na ataendelea kujenga timu kwa sababu anaona timu bado haimridhishi na kumpa matokeo yale ambayo anayotaka. Jana pia aliweza kutangaza wachezaji watatu ambao ni Glody Lilepo, Thabo Cele na Tashreeq Morris. Ikumbuka kwamba Glody Lilepo Nabi aliwahi kumhitaji wakati anaifundisha Young Africans, yani Nasreddine Nabi. Lilepo sio kwa mara ya kwanza leo hii ndo anamuhitaji au anaweza kumuhitaji mchezaji huyo, lakini hii inakuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza kipindi yuko Young Africans aliweza kumuhitaji, lakini hakufanikiwa kumpata mchezaji huyo, lakini sasa hivi yupo Kaizer Chiefs amefanikiwa kuinasa saini yake na ametangazwa jana ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuingia katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Lakini tukitoka hapo, kwa mujibu wa Upete, Nazareth Upete, mchambuzi wababe wa soka nchini Afrika Kusini Orlando Pirates wametuma ofa ya dola za Kimarekani 600,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.5 za Kitanzania kwa Yanga, wakimtaka kiungo fundi wa Kibukinabe Stephane Aziz Ki. Ki amekuwa na kiwango bora sana ndani ya Yanga, jambo ambalo limezivutia timu nyingi barani Afrika ukiachana na Pirates waliotuma ofa Wydad, Al Ahly na MC Alger wanatajwa kuvutiwa na kiungo huyo fundi. So Stephane Aziz Ki tukumbuke ameongeza mkataba msimu ulivyoisha na kuelekea kuingia msimu huu 2024 2024 na 25 na kuweza kuendelea kusalia ndani ya Young Africans licha ya Orlando Pirates, lakini pale kwa South Africa pia Kaizer walikuwa wakimuhitaji, lakini Mamelodi Sundowns walikuwa wakimuhitaji, ukiachana na pia Al Ahly, MC Alger, wote walikuwa wana nia ya kuweza kuipata saini ya Stephane Aziz Ki. So msimu ndo utaweza kutujulisha aidha ataondoka dirisha hili dogo au dirisha kubwa, au ataendelea kusalia ndani ya Young Africans. Ni swala la muda tu ndo litaweza kutujuza. Muda ndo utaweza kutujuza ataondokea kwenda timu gani au ataendelea kusalia ndani ya Young Africans, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wakishakuwa wako bond kwenye timu moja inakuwa ni vigumu sana kuwatoa. So mmoja kati yao wachezaji ni Stephane Aziz Ki. Alikataa ofa ya Mamelodi msimu uliopita ili aweze kusalia Young Africans. So let's see na safari hii ataweza kuzikataa ofa hizo ili aweze kusalia Young Africans au ndo safari ishawadia kwenda kutafuta new challenge. Tukitoka huko, let's go direct pale Uingereza. Mchezaji wa klabu ya Chelsea Axel Disasi amekubali masharti binafsi ya kujiunga na Aston Villa, japokuwa kumekuwa na tetesi za kuhitajika na vilabu mbalimbali vya Ulaya, lakini yeye amechagua kujiunga na Aston Villa. Mpaka sasa mazungumzo ya moja kwa moja yameshafanyika na kinachosubiriwa ni makubaliano kamili ya uhamisho kati ya Chelsea na Aston Villa. Lakini ukiachana na mchezaji huyo Disasi kuhusishwa na kuelekea zake pale Aston Villa, lakini mmoja kati ya mchezaji ambaye sasa hivi ana make headline na anashika headline za watu ni Alexander Garnacho. Inasemekana kwamba Napoli baada ya kumuona Chelsea yuko serious na anahitaji saini ya Garnacho ili aweze kuitumikia Chelsea. Napoli wakaamua kurudi nyuma na wamekata tamaa kabisa ya kumpata Garnacho. Nikumbuke Napoli aliweza kujaza titi kwa wachezaji wengi sana akiwemo Garnacho, na akiwa anataka kujenga kikosi chake kwa ajili ya games zinazoendelea. Ikumbuke dirisha dogo, unaangalia sehemu gani una mapungufu, unaingiza wachezaji then unaangalia kama kuna marekebisho yamerekebishika, then inakuwa iko fresh kabisa. Tukitoka huko, let's go direct bwana. Jana makundi yalipangwa, makundi ya AFCON 2025 Morocco yalipangwa, na makundi hayo yalikuwa yako makundi group, kulikuwa kuna group A, group B, C, D, E pamoja na F. Sasa nikianza na group A ambapo kuna Morocco mwenyewe ambaye fainali hizo za AFCON zinaenda kuchezeka ndani ya nchi ya Morocco. Kuna Morocco, kuna Mali, kuna Zambia, kuna Komoro. Lakini group B kuna Egypt, South Africa, Angola na Zimbabwe. Lakini group C ndo kuna Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania. Timu ya Tanzania, timu ya taifa letu imeweza kupangwa katika group C, huku Uganda jirani zetu pia wako humo, lakini kuna Tunisia pamoja na kuna Nigeria. Lakini group D kuna Senegal, kuna DR Congo, kuna Benin pamoja na Botswana. Kwenye group D ikumbukwe kila group linakuwa lina timu nne za kimataifa. Lakini group E Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea pamoja na Sudan, na group la mwisho group F Cote d'Ivoire, Ivory Coast, mabingwa watetezi wa kombe hili, na ndo mara ya mwisho ilifanyika nchini kwao na waliweza kulitetea kombe hili likabaki pale pale. Cameroon, Gabon pamoja na Mozambique. Je, Morocco na yeye ataweza kufanikiwa safari hii kulizuia kombe hilo likabaki pale pale nchini kwake kama alivyoweza kufanya Ivory Coast? Imefanyika mashindano yamefanyika ya AFCON katika nchi yao na wameweza kulizuia likabakia kwao hapo hapo, licha ya walianza vibaya, lakini baadaye walikuja wakasimama wakarudi on form na kuweza kulitetea taji lile na kubaki kwao. Morocco Group A, kumbuka nilikutajia yuko na Mali, yuko na Zambia, yuko na Comoros. So je, ataweza kufanikiwa na kuweza kuendelea na hatua zote na kuweza kufanikisha kuchukua kombe hilo, au ataweza kupokonywa tonge mdomoni? Lakini Tanzania kwa nchi yetu, unaweza ukatudondoshea comment chini hapo, ukakomenti unalionaje kundi la Tanzania ambalo ni Group C, ambalo ndani yake lina Nigeria, lina Tunisia, lina Uganda, lina pamoja na Tanzania yenyewe. Unalionaje group hilo kwa upande wako wewe? Tutatoboa? Swali muhimu hilo la kujiuliza, tutatoboa?
Lakini tukitoka huko, ikumbukwe jana niliweza kuwatajia baadhi ya game ambayo ilikuwa zilichezwa game tatu jana, ambapo kulikuwa kuna game za La Liga ambayo ilikuwa ni game moja, alafu kulikuwa kuna game za Serie E ambazo ni mbili pale ligi ya Italy. Sasa kwa upande wa La Liga kulikuwa kuna Deportivo na Celta Vigo ambao waliweza kutoa sare ya 1-1. Wenyewe wanasema GG. Lakini pia kwa upande wa Serie A pale Italy kulikuwa kuna game ya Venezia dhidi ya Hellas Verona ambapo kulikuwa kuna sare ya 1-1 baina ya wawili hao, ambapo 1-1. Lakini pia Genoa dhidi ya Monza ambapo Genoa aliweza kutoa waliweza kufanikisha kuibuka kwa ushindi wa bao 2-0. Na kwa upande wa leo hakuna games zozote kwa pale, sana sana kutachezeka ligi hizi ndogo kama Championship, League 1, League 2 ndo zitakazochezeka, lakini kwa upande wa ligi kubwa Serie A, La Liga, ligi ya Uingereza na ligi zingine kubwa kama Ligi 1 ya Ufaransa, hakuna game yoyote kwa upande wa siku ya leo. Na kwa upande wa dondoo, hapo ndo tunakuwa tumemaliza kwa design hiyo. Ulikuwa nami bin_yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Usisahau, au jambo la muhimu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ukisubscribe ukibonyeza na alama ya kengele ndio itaweza kukufanikisha wewe ujue masuala yote yanayoendelea ndani ya Lokoma TV. See you until the next time.